Matukio ya utapeli wa kuuziana viwanja, kununua mashamba ama viwanja vya wamiliki halali, lakini bado watu wameendelea kufanyiwa masuala ya utapeli. Kuna kisa hapa ambacho kinawahusu wakina dada wawili ambao baba na mama yao wote wamefariki, ambao wana eneo la hekari 5 maeneo ya Kigamboni hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, ambalo limeuzwa na mtu anayedaiwa kwamba ni binamu yao kwa kiasi cha shilingi milioni 40. Sasa visa kama hivi vimekuwa vikitokea maeneo tofauti tofauti. Unasikia huku Mwanza, si wapi huku, mara nyingine viongozi wa vijiji wa kata wanadaiwa nao wanashiriki ipasavyo katika mambo kama haya machafu. Tunaweza tukasikia kutoka kwa kina dada hawa ambao wamepitia hii changamoto.
Mimi naitwa Linda Jeremia Nchimbu, nimetokea Kimara. Nimekuja Clouds kwa sababu tuna kesi yetu ya mirathi ambayo imekaa muda mrefu, na kuna mali yetu moja ambayo iko ndani ya mirathi, kiwanja ambacho kiko Mbutu Kichangani, Kigamboni, eneo la Mkwajuni, kimeuzwa, lakini kama wametapeliana, kwa sababu hati sisi tunayo, lakini tunashangaa serikali za mitaa zimeshikiana, watu wengine wamemkabidhi hicho kiwanja mtu mwingine. Kina ukubwa wa eka 5, lakini baada ya kwenda kuripoti na kufuatilia, serikali za mitaa wakasema watastopisha hilo swala, wafuatilie utaratibu wa kumkamata mtu ambaye anasema kwamba walilagaiwa. Lakini mwisho wa siku tunaenda tunakuta kiwanja chenyewe kiko vizuri, wameenda wamekiharibu, wameruhusu watu wachimbe kokoto, wamekiharibu chote. Na bado mipaka pia wanaanza kusema kwamba kiwanja kimepungua, wakati si hati zetu zinaonyesha kila mali, na hata kwenye barua za baba za ofisini kwake ambapo alikuwa akichukua likizo, kwa ameliandika shamba kwamba ni mmojawapo ya mali ambazo amenunua kutokana na mshahara wake. Baba amefariki mwaka 2011 mwezi wa 3. Mama amefariki mwaka 2009 mwezi wa 7. Kwa baba na mama tupo wawili, mimi na dadangu anaitwa Lilian. Dadangu ana miaka 25 na mimi na miaka 23. Tunahitaji kwamba serikali, Mheshimiwa Makonda tunajua anafanya kazi vizuri. Alikuwa ameongelea hili swala la kiwanja, lakini tukopo hatupo hapa Dar es Salaam. Tunaomba tusaidie kiwanja chetu kirudi. Tunaomba watusaidie kwa sababu kwenye familia si ni bado wadogo, afu baba hayupo, mama hayupo, na kuna mtu wa kutusimamia, na wanajua kule sisi kwamba bado ni wadogo, ndio maana wanajua tuwezi kuwafanya chochote. Tulikuta watu ambao wanapakia kokoto na watu wanaopasua, wakaja kutuambia kwamba aliyowaruhusu ni mtu fulani ambaye amechukua hilo eneo. Tukampigia simu akakataa kuongea na sisi. Basi ikabidi tuende serikali za mitaa, tukaenda kuuliza kwa nini wanafanya hivyo, na tulishawaambia kwamba kiwanja kiko chini ya mirathi. Wakasema kwamba wameongea na huyo Israeli, Israeli amesema ataongea tu na sisi, yataisha. Sisi hatumjui na serikali za mitaa inajua kwamba hatumjui.
Tunaye mwenyekiti ambaye ni wa serikali za mtaa Mbutu ulioko Kigamboni, anaitwa Jamal Mfaume. Yeye swala hili analifahamu na yeye ndiye ambaye amelibariki shamba hilo kuuzwa. Huyu hapa na yeye ana upande wake wa kuzungumza.
Ilikuwa mwaka 2016. Mimi alinikuta kijana mmoja ambaye ni ndugu yao wao ametoka kwenye mji wao akiwa na mlinzi wa lile shamba na mtoto wa mlinzi wa lile shamba na mnunuzi wao. Wamekuja wamefanya makubaliano yao huko, wamemaliza. Mimi lile shamba kipande kile nilikuwa sijui ni cha nani, kwa sababu mwenyekiti huwezi kujua maeneo yote kwamba mwenyewe ni nani nani nani, kwa sababu mtaa ni mkubwa. Sasa akaja bwana mmoja anaitwa Charles Tangwa, na huyo Ima ndugu yao ni binamu yao, alilelewa na baba yao, wamekuwa hapo pamoja. Wakaja wakasema tunataka kuuza eneo. Nikamuuliza eneo la nani? Huyo Ima akasema mimi nimepewa na mjomba, nilelewa na mjomba. Nikamuuliza mjomba wako hana watoto? Akasema watoto wapo, lakini wao wamepewa mali zingine, walitugawiwa kienyeji, kwa hiyo mimi nilipewa huku. Nikajitahidi kuhoji hoji mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku wao wakasema bana, lolote litakalotokea, lakini hakuna kitakachotokea kwa sababu mimi ndo nimetoka pale. Na akawataja hao Linda na ndugu wengine kwamba wanafahamu na nini, unasikia. Biashara ikafanyika, na huyo kijana aliuza shilingi milioni 40 kumuuzia Israeli Mwankina, na pesa walipeana benki. Sisi tulichofanya, huyo kijumla niseme aliongopea ofisi, kwa sababu alisema kwamba mjomba wake alipata ajali na dokumenti zake zilipotea, namu yao hao tunalinda. Sasa baadaye.
Okay. Sawa mwenyekiti, tumekusikia. Tunaye Israeli Mwankina, yeye ndiye mnunuzi ambaye anadaiwa kununua shamba hilo la mabinti wadogo ambao wazazi wao baba na mama wamefariki, na wana nyaraka zote za shamba hilo ambalo limeuzwa kwa mtu ambaye anadaiwa kwa yeye ni binamu yao. Inakuwaje hiyo?
Ndio hicho hicho alichosema mwenyekiti kwamba huyo mtu apatikane, kwa sababu hata wao walikiri ni kakaao na wameishi naye toka utotoni, umeona. Kwa hiyo ni design ya utapeli, na mwisho wa siku hatujajua naye anahusika vipi na lile eneo, kwa sababu kama ni mtu ambaye kweli wanatoka nyumba moja, maanake of course amefanya janja janja, amewaruka wenzake. Kwa hiyo tunachosubiri ni ushirikiano wa wao pia wa kumleta huyo mtu. Kila kitu kinakuwa solved. Sasa shida wanaokuja na wao, yule mtu hawataki hata kutoa ushirikiano wa kufanya nini, wa kumleta, kwa sababu hata mimi nimenunua, lakini mimi sio tapeli na exist, nipo mpaka leo, na ile serikali wanapoenda ndo wale wale ambao walipuvu kwa yule, ndo kilichojitokeza. Lakini mwisho wa siku huyo mtu, kwa sababu wao wanajua yuko wapi, ndo tunahitaji tushirikiano tumpate huo. Mimi siwezi tena kuendelea kwenye hayo matatizo. Mimi mwisho wa siku nitahitaji kufanya nini? Kulikava kitu changu, si ndio bwana? Kwa sababu aliachiwa ni mwananchi. Tunajua kwenye mambo ya maeneo haya, unavyonunua kuna mtu ambaye anakupeleka dalali, alafu kuna mtu ambaye unakuta kwa sababu wewe ufike kule unamwachia madaraka yote kwenye hilo eneo. Kwa huyo mtu aliyeachiwa madaraka yote miaka yake yote, mtu ambaye alikuwa naye na anatambulishwa na yule kijana, na wao walishiriki kama mashahidi kwa upande wa kijana, sababu wanamjua yule kijana toka mtoto anakuwa na mpaka kuja kutangaza, kwa sababu hata alivyotangaza analiuza, hakutangaza kwa kificho, umeelewa? Alitangaza kwa watu wote kule, umeelewa? Na hiyo of course inaweza kaa ni mistake pia inayojitokeza, lakini kutokana na maelezo yake ya nature ya alivyojieleza na yule mzee alivyofariki, kwa hiyo yani kwa imani tu, unajua mtu mnaaminiana, hivi vitu vinatokea mara nyingi.
Okay, tutaendelea kusikia hadithi hiyo, lakini ni kwamba kuna namna ya mambo yamefanyika hapa bila kuzingatia utaratibu wa namna ambavyo shamba au eneo linatakiwa kuuzwa. Weka maoni yako katika namba 15385, 15385 wakati tunakwenda kusikiliza habari.
Hivi sasa ni saa 1 kamili asubuhi na